Life coach, yeah, Joel akituelezea mambo gani matatu ambayo inabidi uzingatie ili kuweza kuondoa stress katika maisha yako. Na katika vyote alivyozungumza kuna moja ambayo ninakubaliana nayo.
Yeah.
You are the CEO of your life.
Kabisa.
Yeah, asikwambie mtu kitu.
Kabisa. Most people don't understand that.
Yaani mtu asitaki kukupangia kwamba yani wewe unatakiwa uishi hivyo.
Yeah.
Come on, who are you?
Kwenye maisha kuna wakati ambapo utakutana na changamoto zinazohatarisha uwezo wako wa kuendelea kufikiri na wa kuwa na furaha pia katika maisha yako. Na mara nyingi kipindi hiki tunasema ni kile kipindi ambacho mtu ana stress au ana msongo wa mawazo. Na watu wengi sana kwa kuto kujua vitu gani wavifanye kukabiliana na msongo wa mawazo na pengine kupunguza athari zinazotokana na msongo wa mawazo, wamejikuta mara nyingi wanafanya maamuzi mabaya na magumu ambayo yamegharimu maisha yao. Na wako watu wengi sana walikuwa wameanza tu kidogo na msongo wa mawazo na baadaye ukakuta wameendelea baadaye mpaka mtu anakuja baadaye anajinyonga na anapoteza maisha kwa sababu hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo ukianza kuviishi katika maisha yako vitakusaidia kushinda ile hali ya kukaa katika stress au kukaa katika msongo wa mawazo. Na ziko hatua tatu ambazo unaweza ukazichukua kuanzia leo na sasa hivi na zikakusaidia sana. Aidha kama unapitia msongo wa mawazo sasa hivi au pengine utakapokutana na hali hiyo, vitu gani uvifanye. Jambo la kwanza ni lazima ufanye maamuzi kwamba furaha yako wewe ni wajibu wako wewe mwenyewe. Moja ya kosa ambalo watu wengi sana wamelifanya katika maisha yao ni kuruhusu furaha yao ishikiliwe na mtu mwingine. Kuna watu ambao furaha yao imeshikiliwa na bosi wao. Kuna watu ambao furaha yao imeshikiliwa na mwenzi wao. Kuna watu ambao furaha yao imeshikiliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Mtu yule mwingine akifanya kitu kidogo tu kinachowakwaza, wanapoteza kabisa furaha na wanaanza kuishi maisha ya stress. Kuna watu ambao bosi wao tu akiongea neno moja tu la kuwakatisha tamaa, wanakata tamaa siku hiyo, hawatafanya kitu chochote, wengine watalala tu, wengine watafanya kazi hata vibaya. Wengine ni mwenzi wao akifanya kitu kibaya, utakuta wanashindwa kabisa kuendelea na kile ambacho wamekifanya. Sasa moja ya uamuzi ambao unatakiwa ufanye kwenye maisha yako ni kwamba furaha yako ni wajibu wako wewe mwenyewe. You are the CEO of your own life. Kwa lazima uamue kwamba furaha yangu iko mikononi mwangu. Na hii imekuwa proved hata kisaikolojia. Sababu kwenye psychology wanasema 90% ya maisha yako yanatokana na wewe unavyoitikia mambo yanayotokea kwenye maisha yako, na 10% tu ndio yanategemea na vitu ambavyo watu wengine wanavifanya. Kwa hiyo kuanzia leo ningependa kwanza fanya maamuzi kwamba furaha yako haitashikiliwa na mtu mwingine, furaha yako utaishikilia wewe mwenyewe. Hatua ya pili ambayo unatakiwa kuwa nayo unapotaka kuishi maisha ambayo hayana stress kabisa ni kuhakikisha kila wakati unapopitia changamoto unajiuliza suluhisho la changamoto hii ni nini. Usiwe mtu ambaye unakimbilia kulaumu watu au usiwe mtu ambaye unakimbilia kujilaumu mwenyewe. Ukiwa mtu ambaye unalaumu watu sana au unalaumu hali mbalimbali zilizojitokeza au unajilaumu wewe mwenyewe, utakuwa ni mtu wa stress siku zote za maisha yako. Kwa kama unataka uepukane na hali ya kuishi katika stress na msongo wa mawazo, hakikisha kila wakati unajiuliza suluhisho ni nini. Fikiria, tunasema uwe na kitu kinaitwa forward thinking.